Nakuja, nakuja mwanangu.
Shemu.
Usisumbuke.
Baba, utaki nipate shida baba?
Subiri kidogo nikuchukulie bwana.
Umenifuata? Bwana matatizo sawa, mimi nakukubali bwana.
Subiri.
Maana umeona nisipate tabu rafiki yako. Huo ndo urafiki. Na ndo maana nikakwambia mimi nataka nikae karibu na wewe. Yaani tutasaidiana vitu vingi sana. Acha hivi tu vingi.
Hizi hapa.
Haya bwana, ngoja nifunge na kiatu changu.
Nikaona kabisa kwamba utapata tabu kutafuta tafuta nini.
Ah, huo ndo urafiki bwana.
Kweli ese.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama.
Salama kwema.
Haya, taka taka tena, kumekucha.
Washapita wamechukua.
Tena. Kwa hiyo hata kidogo hamna?
Mimi nilisikia gari la taka linapita.
Shoga yangu, ukisubiri gari la taka utachina.
Ah, sana.
Weka mwanataka zako mpe tu aondoke nazo.
Yaani dada yule anaweza akachukua hata mwezi kufika hapa. Ila kama unasubiri gari sawa.
Kaka, twende nikakuonyeshe.
Haya, sawa sawa.
Nimesikia wataka yuko wapi?
Yuko kwa pale mwahi.
Maana ninataka kama zote. Taka. Na mimi ninataka zangu.
Habari yako?
Salama.
Taka zako ziko wapi?
Ni hizi hapa.
Haya sawa, haina shida.
Samahani. Hivi kaka unaitwa nani?
Oh. Ah, mimi jina langu naitwa Kitimtimu alimaarufu Msakatonge.
Nauliza kwa sababu hii mara ya pili kuonana mimi na wewe.
Ah, ni kweli, ila mimi huku ni mwenyeji sana yani. Labda wewe tu nifahamu. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa ila sijawahi kukuona.
Hapana.
Shika chenchi yako dada.
Utakunywa soda usijali. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Si umeshanilipa?
Hapana. Hiyo baki nayo.
Hii ni chenchi yako lakini.
Baki nayo tu.
Ah, mi pesa yangu ni shilingi 1000 tu.
Baki nayo, kwani kuna tatizo? Nimeshakwambia, kwani hofu yako nini?
Siwezi kula jasho la mtu dada. Shika hela yako. Nalizika na nachokipata.
Naelewa hiyo hela, baki nayo.
Shika hela yako.
Ukiitaka chukua, usipoitaka iache.
Wewe Angel.
Abe.
Nilikwambiaje kuhusu kuosha vyombo nje?
Tayari mume wangu.
Nishakwambia kuosha vyombo nje staki.
Hivi wewe unapendaga kuelekezwa na makofi ndio unielewe, si ndio?
Basi nishamaliza mume wangu, mbona hivyo?
Sawa, nilishazungumza kwamba kuoshea vyombo nje staki.
Mme wangu, vyakula vimeisha. Vimebaki nazi kipande, vitunguu, mchele umeisha, unga umeisha.
Sasa mbona hujaniambia kwanzia jana?
Mme wangu, jana umekuja saa 6 za usiku, ningewezaje kukwambia?
Sawa. Hebu kachukua hela ndani. Twende sokoni. Ushajiandaa?
Nakuja.
Sasa kama kuchukua pesa peke yake, kama ushachukua tuondoke.
Ndio hizi za mezani hapa.
Beba nyingi nyingi kidogo. Umechukua za kutosha? Twende.
Oh, karibu boss.
Ah, asante bwana ndugu yangu. Vipi?
Kwema bwana, karibu sana. Huu ni mchele mpya kabisa, tumeshusha jana, ni super kabisa.
Sasa msikilize bibie na kumhudumia hapa. Mimi nakuja muda si mrefu.
Nahitaji mchele mzuri. Bei gani kaka?
Na bei zetu ni zile zile, hazijabadilika. Ah, tuanzie huko kwenye roba hili la huku la mwisho. Hapa 1150, hapa 1300, hapa 1400, hizi chenga 800 800. Hapa ni kusema tu shemeji yangu, tupime pale pale pale. Hapa ni 1800 tu.
Okay, nipimie ule wa 1800. Yesu wangu. Samahani. Samahani sana.
Angel, nini kinaendelea hapa? Hebu twende. Tembea huko. Wewe ngoja.
Njoo. Kumekucha, amka. Mimi naondoka. Nawahi kazini, sawa? Ila kuna swala moja limenisumbua sana leo. Kuhusu jamaa wa jana. Unajua jana nahisi kabisa umenidanganya. Japo nimeridhika, lakini akili yangu ilikuwa inafanya kazi ya uchunguzi bado. Tukio la jana kuniambia yule jamaa eti mlipata ajali pale hainiingia akilini. Ni kwamba nyinyi mlikuwa mnapeana signal pale. Nimelichunguza na nikapata jibu.
Mume wangu una wivu. Yaani ni bora ungekuwa na wivu, vitendo unafanya. Lakini una wivu, vitendo ni zero. Huna lolote.
Mimi sina lolote.
Huna lolote.
Yaani mimi unaniambia sina lolote mimi? Sina lolote hauli hapa.
Kula na kula.
Haupendezi?
Napendeza.
Unaniambia mimi sina lolote?
Huna lolote.
Sina lolote. Sina lolote. Unaniambia mimi sina lolote mimi? Pumbavu wewe. Tena nisikilize nikwambie. Wewe kama una lolote, amka upigane sasa. Mjinga ni wewe ukaniambia mimi mume wako sina lolote. Sasa kama una lolote mbona hujaamka tupigane hapa? Hapa nawahi kazini, naona utanichelewesha. Nikirudi mama yangu kunijibu ujinga na kuchinja. Mjinga wewe. Tena nakufanya vibaya, usinichukulie baridi. Mimi sina lolote. Sasa kuanzia leo utaanza kuona ulolote wangu uko wapi. Kuanzia leo mimi nakuwa na lolote sasa. Niambia mimi sina lolote. Sasa wewe mwenye lolote amka upigane sasa, mjinga wewe. Si una lolote? Amka upigane sasa. Pumbavu nini wewe? Ole wako nikukute nitakuua mpaka useme. Mjinga wewe.
Habari yako?
Salama.
Sasa mbona umekaa mazingira ambayo si rafiki na ni hatarishi kwa maisha yako? Ni nini tatizo jioni jioni hii?
Nimekorofishana na mume wangu tu.
Sasa ina maana ukorofishana na mume wako ndio inakusababisha ukae mazingira kama haya? Ina maana nyumba zote hujaziona ndio uje maeneo ya taka mazingira kama haya? Na kama kugombana si mnamaliza tu na mume wako ulikuwa unakuja mazingira kama haya? Eneo hili sio zuri, kuna vibaka, wamekukuta wamekufanya kitu kibaya, utamlaumu nani? Si utaanza kujilaumu wewe na nafsi yako. Labda tu nikwambie, ili eneo sio zuri. Nadhani umenielewa. Uwe makini sana siku nyingine. Nisikilize nikwambie, cha kukusaidia, mimi naomba utoke haya mazingira. Haya mazingira sio rafiki. Na kama hutojali, naomba twende nyumbani. Tutazungumza mengi zaidi. Sio pazuri hapa. Na siku nyingine usije kurudia ukae eneo kama hili. Watu kila siku hapo wanafanyiwa vitu vya ajabu. Wewe unakuja kichwa kichwa unakaa, hususan ni mtoto wa kike. Mimi nafikiri nimeshakueleza hali halisi ya mazingira. Kama kunielewa utakuwa umeelewa, kama hujanielewa basi sawa, kwa sababu nimeongea na wewe sana umekaa kimya. Kwa heri.
We kaka,
Pana umbali kidogo. Nafikiri utakuwa umechoka sana. Ila pole sana. Ni vitu vidogo vidogo tu, wala hata usijali. Tumeshafika. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Sawa eh? Usiwe na shaka kabisa. Usiogopeshe na mazingira. Ni hali halisi tu ya maisha yangu nilionayo. Karibu. Nimekwambia usiwe na shaka, uko sehemu salama. Sawa eh? Wala hata usifikirie vibaya. Karibu sana. Ingia ndani. Ingia, usiogope. Karibu sana dadangu. Usijali, uko sehemu salama. Ila siku nyingine usije ukarudia ukaa eneo kama lile. Nadhani umenielewa. Na isitoshe pale pana vibaka wengi sana. Na hata hapo mshukuru Mungu tu kwa muda uliokaa, hawajaweza kukutokea. Maana angekufanya kitu ambacho usingekuja ukisahau katika. Karibu sana. Shida nini sasa iliyokufanya mpaka unakuwa pale?
nimegombana na mume wangu.
Sasa kugombana na mume wako ndio inapelekea wewe unakaa mazingira kama yale? Samahani kwanza, unaitwa nani au mama nani?
Mimi naitwa Angel.
Unaitwa Angel? Sawa sawa, karibu sana. Mimi nafikiri uko mazingira rafiki na yako salama kabisa. Mimi nafikiri ngoja nikufanyie mazingira ya kulala. Usijali kuhusu mimi. Wewe panda ulale hapo, mimi nitatandika hapa nitalala. Sawa eh? Wala hata usihofie kabisa. Kuwa na amani. Usiwe na shaka kabisa. Kutakapokucha, mimi naamini mtaenda kuelewana na mume wako. Sawa eh? Kuwa na amani kabisa.
Wala usijali, mimi nitalala hivi hivi hata nikiwa nimekaa.
Ah, hapana hapana, usijali. Lala, ondoa shaka kabisa. Kuwa na amani, sawa eh? Uwe lala kwenye godoro, mimi nitalala hapa chini. Sawa mama, ondoa shaka kabisa, uko sehemu salama. Ila kuna kitu najiuliza. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa, yule alikuwa ni mume wako au ni kaka yako au ni nani yako? Kwa nini alinipiga picha? Na unaweza ukanieleza picha yangu alipeleka wapi?
Ile picha alokupiga mume wangu bado ipo kwenye simu yake.
Na nini sababu ya kunipiga picha? Maana mimi sijaona kitu cha kufanya mpaka nipige picha.
Alikuwa anahitaji kujua ilikuwaje mpaka ukaingilia ugomvi kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo alitaka kujua kati yangu mimi na wewe kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kikubwa ni wivu, hakuna sababu yoyote ya msingi.
Basi sawa, mimi nafikiri tuweze kulala. Mengi tutayazungumza kesho asubuhi. Najua utakuwa umechoka sana, ila pole kwa misukosuko inayokukuta. Naamini kesho asubuhi utarudi kwa mume wako, mtayaongea, mtayamaliza. Pole sana Angel. Sawa eh? Naomba uweze kulala. Nafikiri upumzike sasa.
Ingia. Ingia ndani, unaogopa nini?